Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kiliweka kambi mkoani Mwanza kwa siku 2 kwa ajili ya kuwajengea uwezo wahariri, mameneja na wamiliki wa vyombo vya habari kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na rushwa ya ngono ndani ya vyombo vya habari. Madhumuni yake ni kutengeneza mpango mkakati wa pamoja wa kuwepo kwa mbinu mbadala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari na kuwepo kwa usawa wa kijinsia.
Kuna kampeni kubwa ambayo inaendelea nchi nzima, VunjaUkimya, Kataa Rushwa ya Ngono. Lengo lake ni nini? Kwanza, ushirikishwaji wa wadau kwa asilimia kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono. Lakini pia tunapaswa sasa tutoe taarifa za vitendo hivi. Tutambue TAKUKURU inashughulikia swala hili, lakini wadau mbalimbali tunao wajibu wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono. Wengi wetu tunabaki tunalalamika tu huku chini, lakini hata kuja TAKUKURU na kupata ushauri mbalimbali. Lakini changamoto kubwa, watu hawazungumzi. Mambo mengi yanatukuta huko, lakini hatusemi. Sasa kampeni hii itusaidie sisi waandishi wa habari kama wadau wakubwa katika mapambano dhidi ya rushwa, itusaidie kuzungumza na tusianze kuzungumza kwa wengine, tuanze kwetu. Tunazungumzia nini kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari? Lakini tunazungumzia nini hasa rushwa ya ngono katika vyombo vya habari? Tunajua ina madhara makubwa, inaweza ikakufanya hata ukose mapato yale ambayo unatakiwa. Kama mhariri anayo nafasi ya kuweza kusitisha taarifa yako ama habari yako asiitoe kwa sababu tu haujampatia upendeleo wa kingono. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini bado kuna maradhi. Tufikirie pia huyu mtu ambaye anakuhitaji rushwa ya ngono ana usalama kiasi gani? Lakini pia ni udhalilishaji wa kijinsia. Lazima tujithamini na tujiamini. Inashusha utu wa mtu na inashusha thamani ya mtu.
Tunapozungumza habari ya ukatili wa kijinsia, tuangalie hali halisi ya ukatili kuuleta katika ule usawa wa kijinsia. Kama serikali tunajaribu kuangalia kwa undani zaidi katika usawa wenye maana ya mahusiano. Kwa hiyo kazi ambayo mwanamke anaiweza kuifanya aifanye kwa uhuru na haki zake zote. Asinyimwe mwanamke kufanya kitu kwa sababu tu ni mwanamke, na asipewe kazi mwanaume kwa sababu tu yeye ni mwanaume. Tunapotaka kuondokana na ukatili. Sasa hivi kama serikali tuna maeneo manane ambayo tumelenga kuanza nayo katika utokomezaji wa masuala ya ukatili. Tuna eneo la kwanza la kiuchumi, na ambalo wakati mwingine ndio linatutesa maofisini. Kupitia uchumi wetu mdogo, mishahara yetu midogo, inawafanya wakubwa zetu na wasimamizi wetu tumia hiyo nafasi kupenyeza ukatili na kwa maana ya unyanyasaji. Matokeo yake madhara tunayoyapata yanaathiri kuanzia sisi hata mpaka kwa watoto wetu au familia zetu. Mila na desturi zimetukandamiza, hasa sasa hapo tuliokandamizwa zaidi ni jinsi ya kike. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanyiwa ukiwa ofisini, na ukishafanyiwa, kwa sababu ya mila zetu na tamaduni zetu, ukitoka nje ya ofisi huwezi ukakizungumza, lakini kesho kinakutafuna, kinaleta madhara makubwa zaidi katika kuanzia wewe, jamii yako na familia ambayo inakutegemea. Maeneo salama ambayo ni maeneo yetu ya kazi, maeneo yetu ya huduma, maeneo ya yote ya jamii. Haya maeneo yamekuwa na ukakasi mwingi. Kuna unyanyasaji ndani ya maofisi yetu, lakini ukitoka unakwenda kusema kwa nani, na kwenyewe unakumbana. Ukipata madhira unakwenda hospitali. Kila sehemu, haya maeneo ya kazi yote ni lazima tutafute namna ya kuyasemea. Usalama shuleni, kuna nini kinachofanyika kule? Kuna ukatili unaofanyika kule. Watoto wengi sasa hivi unakuta wamelawitiwa, wanabakana huko shuleni, wanabakwa mashuleni. Katika kikao chetu ni lazima tuyazungumze ili wenzetu TAMWA waweze kuyaona na kuyasemea, na wakati mwingine kwa sababu wenzetu hawa ndio wanatusaidia kuweka vitu katika sera, kuvileta serikalini.
Katika idara zetu kuna matatizo ya masuala ya ujinsia pamoja na udhalilishaji ama rushwa za ngono. Kwa hiyo sisi kama wanahabari ni jukumu letu kuanza kujipigania na kuhakikisha tunatokomeza changamoto hii katika sehemu zetu za kazi, sababu kila siku tunawapigania wanajamii wengine, lakini hili tatizo kwa sababu liko kwenye idara yetu, basi tulipiganie kama tunavyopigana katika masuala mengine. Ni kuhakikisha kunakuwa na mpango maalum wa kila idara ya kazi katika ofisi zetu, wanakuwa na sera. Kwa hiyo inakuwa kwenye mfumo rasmi katika idara zetu ili kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi anaelewa haki zake ni zipi, anatambua wajibu wake ni upi, lakini vile vile anafahamu kama ikitokea swala hilo afuate sheria gani. Lakini swala jingine tumeona pia kuna umuhimu wa kuanzisha madawati ya jinsia ambayo yatakuwa ni vitengo vinavyojitegemea ili kuweka urahisi kwa wale ambao wanakutana na changamoto hiyo, aidha sehemu za kuripoti ama za kupata msaada kabla ya kutoka nje ya ofisi zao.